Ndugu zangu, siku ya jana tulianzia safari yetu hapa Fromi saa 11 asubuhi, tukianza safari moja kwa moja ya kuelekea Ulanga kuendelea na operesheni yetu ya No Reforms No Election, tukiwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa John Heche. Baada ya kufika hapa mataa ya Tumbaku hapa, ilitokea ajali kubwa sana. Israeli mtoa roho akashika matairi ya gari, gari ikapiga ikabilingika mara moja, ikajipigiza kwenye petrol tenki. Malaika wa heri akatuma salamu kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu kiumbe anakwenda kwenye operation ya no reforms no election, naomba endelee kuishi bado na matumizi naye. Kwa hiyo ajali kubwa ikatokea, lakini Mwenyezi Mungu akaniokoa. Watu wakiangalia gari wanashangaa, mimi hata tone la damu sikutoa. Kwa hiyo wale wanaopanga mauaji binadamu, yupo Mungu ambaye anaweza kuzuia mauaji hayo. Asanteni sana wakazi wa Morogoro. Hapa tumepata matibabu, watu mbalimbali walitukimbilia. Wakutupa fedha walitupa fedha, wakutupa maji walitupa maji, wakutuja kutupa pole hospitalini walikuja. Hii inamaanisha nini? Watanzania ni wakarimu, tunapendana na watu bado wana upendo ule wa Kitanzania ambao sisi tunaupigania katika operesheni hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana katika viwanja hivi. Sisi tuko hapa tangu asubuhi. Napokea simu kutoka kwa familia. Sasa wewe umenusurika kufa kwenye ajali, ni kwa nini usirudi nyumbani kupumzika kwanza ndio uendelee na operation? Nikamwambia wapo ambao walifanya kazi mchana wakapumzika usiku wa manane, wakafuatwa kwenye nyumba zao, wakachukuliwa, wakapigwa, damu zikatapakaa na serikali haikusema chochote. Sipo tayari kupumzika mpaka pale Mungu atakaponipumzisha. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Morogoro Peoples. Ah, hiyo bado, hiyo bado. Morogoro Peoples. Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, ndugu zangu wa Morogoro, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kama ambavyo mmeambiwa, naitwa Susan Lyimo, ni mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa Chadema Taifa, wazee wenye busara sana hapa Tanzania, na tuko Morogoro katika kampeni maalum au maarufu No Reforms No Election. Maana yake ni kwamba kama hakuna mabadiliko ya kimfumo katika chaguzi zetu, basi hakutakuwa na uchaguzi. Ninaamini waliotangulia wameongea kwa kirefu, lakini mimi kama mwalimu nitajaribu kueleza kwa kifupi, kwa sababu mkutano huu si wangu. Lakini niseme tu ndugu zangu, tuna sababu kadha wa kadha kwa nini tunasema no reform no election. Ndugu zangu, tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi hapa Tanzania toka mwaka 1995. Leo ni mwaka wa 33. Lakini chaguzi zilikuwa zinaenda pamoja na kwamba kuna matatizo, lakini mwaka 2019 kwenye chaguzi za serikali za mitaa zikiongozwa na mwenda zake Magufuli, alihakikisha ameiba mchakato mzima. Siku za nyuma walikuwa wanaiba kura, lakini 2019 waliiba mchakato mzima, na 2020 ikawa vile vile. Ndiyo maana tukasema hatuwezi tena kuendelea kuwa wasindikizaji. Lakini sio hivyo tu ndugu zangu, 2020 Chadema tukiwa na wabunge 71, mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu tumepata mbunge mmoja. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwenda zake aliendelea kuiba mchakato mzima, na ndugu zetu polisi walioko hapa ndio ambao walikuwa wamebeba mabegi yenye kura zilizokuwa zimepigwa tayari kwa CCM. Uongo kweli? Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwa kuwa mchakato uliibwa na Mheshimiwa Samia kama mwanamke wa kwanza rais ambaye naye ana uchungu wa kuzaa kama sisi wanawake wa Morogoro, tuliamini ataleta mabadiliko makubwa. Na katika kutaka kuleta mabadiliko alikuja na kitu kinaitwa 4R, na moja ya R yake ilikuwa maridhiano, kwa maana ya reconciliation. Akaiweka Chadema kwenye maridhiano kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kila Chadema wakisema wanakataa, lakini akaahidi kwamba uchaguzi wake atahakikisha mambo yamekuwa mazuri, haki itatendeka. Lakini ndugu zangu wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla, mwaka 2024 uchaguzi wake wa kwanza wa serikali za mitaa tulishuhudia yale yale ya mwenda zake. Uongo kweli? Hapa wagombea nina hakika wengi walienguliwa, na hata wale waliobaki hakuna haki yoyote iliyotendeka. Na ndiyo sababu siamini kama hapa Morogoro kuna kitongoji au mtaa ambao tumeshinda. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na hayo tukasema kwa kuwa Mama Samia ambaye tuliamini ataleta mabadiliko na hakuyaleta katika uchaguzi wa mwaka jana, tunaamini na katika uchaguzi wa 2025 yatakuwa yale yale. Uongo uongo? Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie katiba yetu ibara ya 74 kifungu cha kwanza A, B na C kinasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye atateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, atateua na makamu. Lakini rais huyu huyu naye anakuwa kuja kuwa mgombea kwa chama ambacho kinapambana na vyama vingine. Hapo ni sawa? Ni sawa na Simba na Yanga wanacheza, alafu Haji Manara anakuwa refa. Hapo nani atashinda ndugu zangu? Kwa hivyo tunasema sasa basi, kama hakutakuwa na mabadiliko, maana yake uchaguzi hautafanyika. Wangapi wanakubaliana na msimamo wa Chadema? Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe tushikamane, kwa sababu sisi viongozi peke yetu hatuwezi kuleta hayo mabadiliko. Tunaomba muungane nasi, na tunashukuru kwamba zamani walikuwa wanasema siasa ni ya wanasiasa, lakini sasa tunaona viongozi wa dini na watu wengine wenye mapenzi mema na nchi hii wanashirikiana na sisi. Kwa hivyo basi, kwa sababu ya muda ndugu zangu, na naona msafara wa makamu unakuja, naomba niwashukuruni sana. People!
Taifa, peoples! Watu wa Morogoro, watu wa Morogoro, peoples! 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 Mikono yenu wekeni juu, wekeni juu mikono namna hii. Waandishi habari, chukueni hii picha, wekeni mikono juu wakati makamu mwenyekiti anaingia. Makamu mwenyekiti wa chama John Wegesa Heche wakati anaingia, na nyinyi mikono yenu ikiwa juu, ili tuweze kumkaribisha katika viwanja hivi. Asanteni sana watu wa Morogoro, Mungu awabariki sana.